Wakati akitajwa kusepa ndani ya kikosi cha Simba na kuibukia sehemu nyingine kupata changamoto mpya, mabosi wa Simba wameweka wazi kuhusiana na hatma ya beki wa kazi Henock Inonga, nyota ambaye ni beki wa kupanda na kushuka, akiwa ni chaguo la kwanza la kocha mkuu Abdelhak Benchikha, kwamba kuhusu kuondoka au kuondoka bado mambo yatakuwa ndani ya kikosi cha Simba kwa kuwa ana mkataba na kikosi hicho. Nyota huyo amekuwa akitajwa kuhusishwa na timu mbalimbali baada ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya AFCON akiwa na timu ya taifa ya DR Congo ambayo imegotea kuwa washindi wa nne kwenye michuano hiyo iliyokuwa na ushindani mkubwa, huku mabingwa wa 2023 AFCON wakiwa ni Ivory Coast. Ndani ya ligi kuu bara, Inonga amekuwa na mchango mkubwa huku akifanya kazi yake aipendayo kwenye kutimiza majukumu yake, akiwa anapendwa na mashabiki pamoja na wachezaji na benchi la ufundi kutokana na kumpa nafasi ya kucheza mara kwa mara pale anapokuwa fiti kitaifa na kimataifa pia. Miongoni mwa makocha ambao walikuwa wanatajwa kuhusika kutaka saini ya Inonga ni pamoja na Nasreddine Nabi ambaye aliwahi kuifundisha Yanga, anaitambua vizuri kazi ya Inonga ambapo kwa sasa yupo nchini Morocco. Na pia watani zao wa jadi pia Yanga walikuwa wanatajwa kuhusika katika kuisaka saini ya beki huyo ili kuongeza nguvu katika kikosi hicho. Meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba Ahmed Ali ameweka wazi kuwa beki huyo baada ya kukamilisha majukumu yake katika timu ya taifa ya DR Congo atarejea ndani ya kikosi cha Simba kuendelea na majukumu yake. Henock Inonga atarudi ndani ya kikosi cha Simba kuendelea na majukumu yake kwa sababu bado ana mkataba na Simba na ni mchezaji wa Simba. Hivyo katika hilo mashabiki waondoe wasiwasi, ataendelea kuwa ndani ya kikosi kuendelea kutimiza majukumu yake. Ni nukuu ya Ahmed Ali.